Mbingu
Mbingu zimefunguka.
Kubarikiwa, mbingu za kuinuliwa.
zimefunguka, mbingu zimefunguka.
Yes.
Bwana, karibu sana Believe Shuma, hongera sana kwa huduma, kazi nzuri.
Asante sana, asante sana. Shukran sana.
Yes, karibu sana.
Asante sana.
Unaweza
Asante sana.
Amen.
kuketi.
Asante sana.
Wow. Hakika ni baraka sana, kimewaka kweli kweli humu ndani na mbingu zimefunguka.
Yes.
Lakini pengine watu wanaweza kuhisi kwamba ndio wimbo ambao ameanza nao katika huduma ama historia yake imekaje kaje.
Ehe.
Hebu tuianzie safari yako ulipoanzia mpaka hapo ulipofika Believe Shuma.
Asante sana. Kwa majina naitwa Believe Shuma. Nimeanza muziki rasmi kama gospel artist mwaka 2017.
Mm.
Wow.
Na hapo nina album nyingi, lakini album ya mwisho kuzindua inaitwa Mbingu Zimefunguka.
Ndio. Safi kabisa, safari yako ni nzuri mpaka leo hii bado unaendelea. Tunaendelea kupata matokeo mazuri sana.
Yes.
Miongoni mwa nyimbo ambazo zimetoka kwenye YouTube channel yako na digital platforms mbalimbali, ni wimbo upi unaongoza kwa kufuatiliwa zaidi ukifanya tathmini?
Mbingu Zimefunguka ndio wimbo wa kwanza ambao unafanya vizuri kabisa.
Wow.
Yes.
Habari njema sana hii.
Yeah.
Digital platforms kuna vitu vingi. Boomplay, Spotify, Deezer, Audiomack, YouTube yenyewe. Wapi hasa watu wana stream zaidi?
Zaidi Audiomack. Audiomack kumekuwa na matokeo makubwa sana, lakini YouTube pia kuna wafuatiliaji wengi sana.
Oh yes. Hongera sana pia kwa kufunga ndoa.
Asante sana.
Maanake interview ya mwisho ulikuwa bado haujaoa.
Yes, kabisa.
Leo umekuja kwenye interview ukiwa umeoa.
Oh.
Ndoa ina muda gani?
Kabisa kabisa. Ndoa sasa hivi inakaribia mwaka sasa mmoja.
Mm.
Inakaribia mwaka. Ulikuwa mwezi wa
Ilikuwa mwezi wa 8 mwaka jana. Kwa hiyo ina mwaka kasoro.
kwa bado mwaka kasoro.
Ya
Unaonaje maisha ya ndoa na kipindi kile haukuwa kwenye ndoa kimuziki?
kiukweli kimuziki naona kabisa mbingu zimefunguka, kwa sababu wimbo tu
Amen.
Oh, wow.
baada ya kutoka umekuja na mbingu kufungukia kwenye ndoa.
Eh.
Wow, safi kabisa.
Ya, na enjoy kabisa vizuri, na kuna baraka zingine nilikuwa nafikiria labda nilichelewa kuoa kwa sababu kuna baraka nyingine naziona
Una enjoy. Oh yes.
Mm.
zinatokea ndani ya ndoa.
Wow. Sawa, na mke support yake kwenye huduma ikoje?
Ni kubwa kweli kweli.
Yeah.
Hata hapa nimekuja ameninyoshia nguo, maanake amesapoti maono.
Ah.
Wow, safi sana.
Yeah.
Inapendeza kweli kweli.
Yes.
Na tayari albamu inaendelea kufanya vizuri, mbingu zimefunguka.
Yes.
Pengine sasa huu mwaka unaelekea, tuko katika hatua ya mwishoni sasa, miezi 6 ya mwisho ya mwaka.
Yes.
Kuna chochote kinaendelea kwenye projects unaandaa?
Yes, kuna project inakuja na itakuwa tu ni surprise, lakini ni wimbo mzuri, lakini ni mahadhi haya haya ya singeli.
Oh yes.
Kwa hiyo ni mwendo, hakuna kupoa, hatupoi.
Mwendo kwenda mbele. Sawa sawa. Sura yako na muonekano wako ni tofauti na midundo inayoonekana na inayosikika pia.
Ya, ni kweli, ni kweli kabisa.
Watu wanamuona Believe ni mpole sana, ila ukiwekwa kwenye stage ni mtu
Kabisa.
Anaua.
mwingine kabisa.
Hatupoi.
Eh.
Kabisa.
Yeah.
Lakini naona kuna vitu vya ziada pia vinaendelea. Naona unafundisha, kuna mafundisho, naona mahubiri mitandaoni.
Okay.
Hiki kitu kilikujaje?
Ndio.
Maanake tulikuwa tunakuona kama mwimbaji tu.
Amen. Unajua ukiwa mwimbaji maanake unahubiri kupitia muziki, yani maanake kuna biti alafu unatia na melody na maneno.
Sawa sawa.
Sasa hii injili ambayo unaihubiri sasa hivi ni kavu kavu, yani unapata gombo kutoka kwenye Biblia kavu kavu.
Oh yes. Safi kabisa.
Kwa hiyo tunahubiri, ni bado tuko kwenye eneo lile lile la injili.
Sawa sawa.
Yes, kwa hiyo kazi ya isipokuwa huku kuna miziki na midundo, alafu huku tunapiga tu akapera na watu wanapokea.
Isipokuwa huko kuna okay. Kwa hiyo pale wanapata TikTok ama
Pale kuna madhabahu yetu inaitwa Light of the World ambayo
Mm.
Okay.
tunaifanya kila siku kuanzia majira ya saa 4 usiku pale TikTok,
Okay.
Mm.
Okay.
na very soon tutakuwa tunaruka pia na YouTube.
Sawa, imekaa vizuri. Sisi tunafurahi kuona vijana Mungu anaendelea kuwakuza na
Ndio.
Amen.
kuwatumia ipasavyo, na ndio maana tunapiga story hapa.
Amen.
Kuliko tungesikia sasa hivi Believe yuko anakaba watu.
Amen.
Ingekuwa ni hatari sana. Japo ulishai kukaba huko nyuma.
Amen. Kukaba kiukweli sikuwahi, japo niliwahi kuishi na wauni.
Mm.
Uliwahi kuishi nao?
Mimi ndo nilikuwa naagizwa ganja, dogo kalete ganja.
Bana.
Sasa huwezi kukataa kwa mabraza, lakini nashukuru Mungu sikuwahi kuvuta.
Si mchezo. Yaani walikuwa tu wanakutuma tu.
Yani kama msafirishaji.
Okay.
Yeah.
Ukaachana nayo, unamtumikia Yesu wako.
Namtumikia Yesu vizuri sana.
Sawa, umeingia kwenye tuzo za East Africa Gospel Music Awards.
Amen.
Aha.
Hii ngoma ambayo tumecheza hapa.
Yes kabisa.